Kulikuwa kina kijimgogoro kidogo kati ya uongozi wa klabu ya Chelsea na mchezaji wao ambaye ni raia wa Brazil, namzungumzia Willian. Bwana, huyu kijana mwanzo ilidaiwa ya kwamba alitaka mkataba wa miaka 3 ndio aweze kusaini kandarasi mpya ya kuitumikia klabu ya Chelsea, lakini baadaye bwana ilisemekana kwamba klabu ya Chelsea iliweza kukataa bwana kile ambacho anakitaka Willian, kwamba hatuwezi kugaia mkataba wa kukusainisha miaka 3. It's either usaini miaka 2 alafu mambo mengine yaendelee. Sasa bwana, Chelsea iliweza kukataa na Willian pia aliweza kusita kidogo kusaini mkataba mpya kuitumikia klabu ya Chelsea. Mimi naitwa Eid Mula, karibu kwenye tetesi za soka nikufahamishe ambacho kinaendelea sasa hivi, na klabu ya Arsenal tayari imekwisha tia maguu kwa Willian. Lakini pia utaweza kufahamu bwana nini ambacho kinaendelea kati ya Grealish na Aston Villa, na je, vipi kuhusu kujiunga klabu ya Manchester United. Lakini pia bwana Nathan Ake pamoja na Ferran Torres, kuna kitu kimekamilika hapa Manchester City. Karibu pia kuweza kukifahamu kwa ukubwa zaidi, huku klabu ya Manchester City bado haijafanya mawasiliano yoyote kwa beki Sergio Roberto. Tukianzia na Willian bwana, klabu ya Arsenal tayari imekwisha vutiwa na wameonyesha nia ya kutaka kumsajili Willian ambaye ni raia wa Brazil kutokea Chelsea. Tayari wamemkubalia bwana, kwa sababu Chelsea alikuwa anataka kusaini miaka 3 na Chelsea ilikataa. Sasa klabu ya Arsenal tayari imempa ofa bwana ya kumsainisha hiyo miaka 3 ambayo alikuwa anataka kusaini Chelsea. Klabu ya Arsenal imeweza kumpatia hiyo ofa. Lakini pia Mikel Arteta anaonekana kufanya hii chance iweze kukamilika kwa sababu pia anaweza kufanya kazi na Edu ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana, huyu raia wa Brazil. Kwa hiyo ili kumfurahisha raia huyu wa Brazil Edu, akaona bwana atoe ofa kwa Willian kumsainisha miaka 3. Kama akikubali ofa hiyo, basi moja kwa moja Willian atakuwa ni mchezaji halali kabisa wa klabu ya Arsenal, washika mitutu hawa wa London. Kwa hiyo kutakuwa kuna tofauti mkubwa sana hapa, amekataa miaka 2 na anakwenda kusaini miaka 3. Lakini Willian yeye bado hakutoa tamko lolote mpaka sasa hivi, ila Arsenal tayari wamekwishaweza kutoa ofa hiyo. Lakini pia ninao story kumuhusu Jack Grealish ambaye ni nahodha wa klabu ya Aston Villa, baada ya kufanikisha na kutoa nguvu zake kwa ukubwa sana kuhakikisha kwamba klabu ya Aston Villa inasalia ligi kuu. Bwana, klabu ya Aston Villa tayari pia imeweza kumkabidhi bwana dili la kumsainisha mkataba mpya, na hivi punde tu anaweza akasaini mkataba mpya huku ukiwa na thamani ya paundi 100,000 kwa wiki, baada ya klabu ya United Manchester kuonyesha kwamba haina nia yoyote ya kutaka kumsajili raia huyo wa Uingereza Jack Grealish. Kwa mujibu wa ripoti kutokea The Sun, ndiyo imeripotiwa hivyo kwamba soon Grealish anaweza kusaini kandarasi mpya kuitumikia klabu ya Aston Villa, na mkataba wake utakuwa una kiwango cha paundi 100,000 kwa wiki, huku klabu United ikionyesha kwamba haina nia yoyote ya kumsajili Jack Grealish. Lakini pia story kumuhusu beki wa klabu ya FC Barcelona. Bwana, huyu mchezaji bwana asili yake ni kiungo, lakini kwa mujibu wa ripoti za makocha bwana wana uwezo wa kubadilisha wachezaji. Sasa pia imedhihirika kwa Sergio Roberto raia wa Hispania baada ya kubadilishwa nafasi yake ya uchezaji kuwa beki bwana wa pembeni. Kwa hiyo klabu ya Manchester City ilionekana kuvutiwa na kiwango cha huyu jamaa, lakini mwanzo walifanya mazungumzo na klabu ya Barcelona, lakini mpaka sasa hivi bado hawajafanya mawasiliano ya kukamilisha mkataba na taratibu nyingine ziendelee kama Sergio Roberto anaweza kusaini kandarasi mpya ya kuitumikia klabu ya Manchester City. Lakini habari ni kwamba mpaka sasa City haijafanya mawasiliano yeyote yale na klabu ya Barcelona kuhakikisha ya kwamba wana mnasa huyo Sergio Roberto. Bana, hizo ni taarifa tofauti tofauti kutokea kwenye dirisha la usajili ambalo sasa hivi limepamba moto kwelikweli, huku ligi kadha wa kadha zikiwa zinachelea bwana kidogo kuanza kutokana na janga la virusi vya corona iliyoipelekea likizo ndefu kwelikweli. Lakini pia story kuhusu klabu ya Manchester City, pia Nathan Ake tayari bwana yuko jiji la Manchester na anatarajia kufanyiwa vipimo hivi punde baada ya kukamilisha dau lake la usajili la paundi milioni 41 kutokea klabu ya AFC Bournemouth ambayo tayari imekwisha shuka daraja. Lakini pia ninao story kumuhusu Ferran Torres kutokea Valencia huko nchini Hispania, ambapo naye pia amekamilisha dili la usajili kuelekea Manchester City kwa euro milioni 23. Bwana Ferran Torres amekamilisha usajili huo na amesaini kandarasi ya kutumikia klabu ya Manchester City kwa kipindi cha miaka 5. Bana, Hiyo ni habari kutokea Manchester City na ndio inakamilisha tetesi za soka kwa namna hiyo. Mwanamichezo, je, Grealish angeenda United kweli au kumetokea nini mpaka United kuonyesha kwamba haina nia tena ya kutaka kumnasa Grealish? Je, akitulia pale pale Aston Villa kuna kitu kikubwa sana ambacho kitaongezeka kwenye klabu hiyo? Mimi naitwa Eid Mula, dondosha comment yako pia uniambie Willian ni chaguo sahihi kwake kuelekea Arsenal au aendelee tu kusaini ile miaka miwili ya Chelsea. Basi dondosha comment yako pia kwenye hilo mwanamichezo, lakini pia usahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo nitakuwa nimekusogezea. Asante sana kwa DSTV, ndio ananipa shavu la mimi kusikika hapa kwa uzuri kabisa kupitia SamMisago TV.